CAG kuachia ngazi. Habari za muda na wakati huu, mwanafamilia, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Asante kwa kuchagua na kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Ikiwa Limo Media ni sehemu pekee ya kukuletea habari zote kwa wakati kabisa pale tu zitokeapo. Nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Maswali mengi yalikuwepo vichwani mwa wengi kuhusu sakata la CAG na bunge, ambapo bunge liliazimia kutofanya kazi na CAG hivi karibuni kwa kile kinachodaiwa CAG alilikosea bunge kwa kuliita ni dhaifu. Tumetafuta ufumbuzi zaidi wa hili. Je, bunge lisipofanya kazi na CAG nini kinatokea? Tumeweza kupata ufafanuzi mfupi kutoka kwa spika wa bunge mstaafu Mzee Pius Msekwa. Spika mstaafu wa bunge la 8 Mzee Pius Msekwa amesema hatua ya bunge kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad ni kiashiria kwamba bunge halina imani na CAG, maana yake kiongozi huyo anapaswa kuachia ngazi. Spika mstaafu Msekwa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na kipindi cha East Africa Breakfast cha East Africa Radio juu ya maoni yake kuhusu maazimio ya bunge ya kutangaza kutofanya kazi na CAG. Msekwa amesema bunge likisema halitafanya kazi na kiongozi fulani, maana yake hawana imani na kiongozi fulani. Ni vizuri ieleweke, bunge likisema halina imani, maana yake ni kiongozi huyo tu, sio idara yote. CAG akisema niachie ngazi, kazi za idara yake zitaendelea, na akishika mwingine kazi, bunge litashirikiana naye. Maafisa wa CAG wakisusia kutoingia bungeni ni utovu wa nidhamu, kwa sababu aliyeazimiwa na bunge ni mtu mmoja, sio idara nzima. Kama wakisusia kweli ni utovu wa nidhamu, ni sawa na watu wakigoma kwenda kazini, ameongeza Msekwa. Aprili 2, 2019 jijini Dodoma, bunge la Tanzania liliazimia kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kwa kutoa kauli iliyoashiria kulidhalilisha bunge baada ya kusema kuwa bunge ni dhaifu. Mtazamaji wangu, hilo ndilo alilolisema Mzee Pius Msekwa. Wewe una lipi la kusema? Niandikie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Princess QL17 kutoka Limo Media. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.